Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo ni kuhusu ugonjwa ambao kama wanavyosema wataalamu kwamba ni ugonjwa ambao umekuwa mwingi sana katika maisha ya wanadamu. Qadiyatul iktiab wa dhiqu sadri wal alamu nafsiyya wal amradul asabiyya. Magonjwa haya ya huzuni ya kudumu, mtu kubaki katika mawazo mazito, mtu kufikia hali ya nafsi yake kusikia dhiki, maradhi ya wasiwasi, kushindwa kuendelea na majukumu, kushindwa hata kufanya ibada zako. Iktiab ni kule mtu kuingia katika hali ya huzuni au ya dhiki ambayo mara nyingine hata mwenyewe kujieleza hawezi. Na ziko aina nyingi. Kuna watu huingia kwenye dhiki hii akawa labda hapati usingizi, halali vizuri. Wengine hulala sana, mwingine hata hamu ya kula inapotea, na kuna wengine wakiwa kwenye dhiki hizi hula sana. Kuna bwana mmoja nilimuona amebadilika, yuwala kupita kiasi, amefumuka. Nikamuuliza una nini? Anambia stress. Ah, kama stress washiba hivyo. Lakini ni kweli ipo, ni kwa sababu ni maradhi ambayo yanashambulia ubongo wako. Kuna baadhi ya madini fulani zinakatalika kwenye ubongo kwa sababu ya dhiki ulionayo na mawazo ulionayo, kukata tamaa au kujiuliza maswali mengi, kwa nini kuwa hivi? Haya ni mambo ambayo yameendelea sana, na wanasema wataalamu leo kwamba ulimwengu umekumbwa na janga hili. Kuna wanaodhihirisha na kuna wengine hawadhihirishi, haionekani alama hii, lakini wanaumia. Na yatosha dalili kwamba mtu ambaye aweza kuwa usiku wake halali vizuri, lakini pia hana uwezo hata wa kumsujudia Allah. Yeye hapati usingizi, angalau akazungumza na Mola wake, lakini ile ibada pia kwake inakuwa ni dhiki kuifanya. Sasa swali muhimu la kujiuliza mwanadamu, hasa akiwa Muislamu, ni kujiuliza kaifa lilmu'mini an yaktaiba wa rabbuhu Allah, inawezekanaje mimi kama mu'min nikaingia kwenye mambo haya ya depression na hali mimi naamini kwamba nina Allah? Inna ma'iya rabbi sayahdi, mimi nina Allah. Ikiwa mimi nina Mola mlezi wangu ni Allahu Rabbul Alamin, ambaye ana sifa zote za ukamilifu, Rabbu ambaye huwa al-alim, yeye ndiye mjuzi wa kunijua zaidi, Rabbu ambaye khabirun, hakuna linalompita, anatambua yote yanayotendeka, Rabbu ambaye samiun, yuwasikiliza sana, Rabbu ambaye ni basirun, ni muoni, Rabbu ambaye qawiyun, ni mwenye nguvu, Rabbu ambaye ni qadirun, ni mwenye uwezo, Rabbu ambaye ni hakimun, kila analolileta ni kwa hikma yake na mazuri yake. Mu'min anayemtambua Allah bi asmaihi alhusna, gonjwa hili si rahisi kumfika, na ninapomfika linatibika kwa haraka kwa kujiuliza swali hili, mimi nina Allah. Magonjwa kama haya la zaidi hatari kubwa leo. Tumesema magonjwa haya yanatibika mara mbili. Kuna tiba madi, tiba ya vitu kama vile kujitibu kwa madawa. Ugonjwa huu una sababu nyingi kama tulivyosema, labda umepata msiba ukaufanya mkubwa, labda umeharibikiwa na biashara zako ukaona kwa nini nitapata wapi riziki. Maswali haya ya kijahilia yakikujia yaweweza kukupa ugonjwa huu. Lakini wengine wamepata magonjwa haya kwa kujitafutia. Amekuwa mraibu sana kwa muda mrefu, mwisho akamaliza akafika namba ya mwisho, ikabaki sasa amefikia hapa alipofika. Kuna mwingine, yani kuna sababu nyingi hata za kiafya, matumizi yako ya kula yana upungufu fulani wa madini ukafikia kwenye hali hii. Kwa hivyo Si ugonjwa wa kulekezwa kimaana peke yake. Ninaposema kimaana, katika tatizo la pili tulilolileta ulimwenguni ni kwamba watu wameamini ukiwa na tatizo hili wewe ni mtu wa ruqya pekee, wewe nkuzunguliwa tu, lakini pengine una upungufu fulani, una maradhi fulani. Ruqya hatuisemi kwamba ruqya ni kitu, ni chombo ambacho mwanadamu atakaishi nacho siku zote, kwa sababu Qur'an ni shifa kama alivyoieleza Allahu tabarak wa taala. Kwa hivyo ni wakati wote wewe unakuwa karibu na Qur'an, wakati wote unamtegemea Allah tabarak wa taala, na Allah akakuhimiza akasema, was'alullaha min fadli. Mmoja katika wafasirina asema kuifasiri aya hii, was'alullaha min fadlihi, muombeni Allah fadhila zake, asema lam ya'muri llahu an nas'alahu illa arada an yu'tiyana. Mwenyezi Mungu hajatulazimisha kumuomba ila mpaka alipotuamrisha kumuomba, ina maana anataka kutupa. Kwa hivyo wewe wakati wote una haja ya kupewa na Allah kila mara. Na Qur'ani Allah ameita kitabu mubarak, ni kitabu kilichobarikiwa. Soma Qur'ani hata usipokuwa na tatizo. Isikilize Qur'ani kwa hali zozote, sawa unaielewa maana yake au huielewi. Kuna kijana mmoja mdogo alikuwa akiishi na babu yake. Yule babu kila mara yuwasoma Qur'ani. Yule kijana siku moja akamwambia babu, natamani niwe kama wewe, lakini tatizo langu sielewi maana yake hii Qur'ani. Lakini natamani mimi kila leo niwe ninasoma kama vile uradi wako ni Qur'ani tu na mimi niwe hivyo, lakini kwa kuwa sifahamu maana yake itanisaidia nini? Yule babu alikuwa kazi yake akiuza makaa. Achukua makaa kwenye kapu lake, enda nalo sehemu anauza makaa ikiwa kwenye kapu. Akamwambia pale kuna kisima, nenda ukachote maji, kamimina yale makaa, ingiza kwenye hii kapu. Huyu babu mbona nipa mtihani, kapu liingizwe maji yatakaa kweli? Mara ya kwanza, ya pili, akiingiza akirudi tena hakuna kitu na ndoo yake, akiingiza akirudi yashamwagika. Akamwambia babu, haiwezekani, kapu haiwezi kubeba maji, kwa hivyo kwa faida gani? Akamwambia hapana, hujaingiza vizuri. Akakariri mwisho babu akamwambia, hii kapu ulipoanza kuingiza maji ilikuwa rangi gani? Sema nyeusi kama makaa. Na saa hii kila mara waingiza maji imekuwa vipi? Asema nyeupe. Akamwambia ndio mfano wa Qur'an. Hata unapoona hufahamu maana yake, lakini inakusafisha Qur'an. Qur'an wakati kwa yeyote ni msaada katika maisha yake. Tunachokusudia ni kwamba haina maana mtu anapokuwa anasomea Qur'an hajitibu. Ukasema la, mimi tiba yangu ni kusoma Qur'ani tu. Hapana, haikufundishwa hivyo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi, amekuja bwana akamwambia, ya Rasulullah, tumbo lanipeleka, ana itlaqul batni, ile tumbo aharisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ishra bil asal, nenda ukanywe asali. Akanywa asali, akarudi, akamwambia mazalat mutlaqa, bado tumbo lafanya kazi. Akamwambia rudi mara ya pili, mara ya tatu. Mtume asema, akamwambia kadhaba albatnu wa sadaqa alasal, tumbo lako linasema urongo, lakini asali ni kweli, Allah amesema ni dawa. Akarudi akanywa mara nne na tumbo lile likakata. Hapa natoka ushahidi kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyotufunza tufanye dawa. Tadau ibadallah fa inna Allah lam yada da'an illa wada'a lahu dawa. Fanyeni dawa ewe waja wa Allah, hakika Allah hajaweka dawa ugonjwa ila ameweka dawa yake.
Mtu amepata na depression, mtu ameingia katika maradhi ya wasiwasi, mtu kichaa kimefika kwa sababu ya uraibu. Sasa huyu anataka muskinati, vitu vya kutuliza ubongo wake mpaka atulie. Ndiyo twasoma Qur'ani kumwombea Allah ampe shifa, lakini lazima na akhudhu bil asbab, tuchukue sababu. Ni katika imanu bil qadar al akhdhu bil asbab, kufanya zile sababu. Tutakapokuwa la huyu hatofanyiwa sababu kwa sababu natawakala ala Allah, tutakuwa tumeenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo nikikusudia kuna ilajun madi, ni haya madawa tunayotumia. Dawa zipo, ila dawa ile kama hatoingiza kwenye ushirikina. Lakini kujitibu kwa miti, kwa dawa fulani hizi kuna sihi na Qur'an na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi Aisha radhiyallahu anha, ummul mu'minina, mama yetu Aisha, katika title zake Ummu Aisha, Ummul Mu'minina Aisha, moja katika nickname yake alikuwa ni tabiba. Aisha alikuwa daktari, na udaktari huu aliupata wapi? Wakati watu Mtume anapougua wanavyokuja na madawa yao kumuuguza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu yuaja na dawa hii, Aisha rekodi. Huyu aja na dawa hii, Aisha rekodi. Mpaka kufa kwa Mtume, Aisha amekuwa tabibu kwa kusoma dawa fulani aliyokuwa akitibiwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa akili ya kusema eti Muislamu asifanye dawa hizi akili za Shakahola si zetu hizi. Hizi si zetu. Waislamu lazima wajitibu, ni mafundisho ya dini yetu. Sisi tunachoamini dawa ni tufanye, shifa ina nani? Allah. Wa idha maridtu fahuwa yashfin. Allah amejiita shafi. Wewe yako ni dawa, wewe unafanya dawa, lakini mponyaji direct ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Ama ilaji maanawi, tiba za kimaana, moja wapo ni hizi ruqya, Qur'an, dua alizofundisha al-adiyatul ma'thura minan nabii sallallahu alaihi wasallam, alizofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuombewa. Kwa hivyo hii ndiyo imani ya muumin katika maisha yake, ni kwamba yuwafanya sababu akimtegemea nani? Allahu tabaraka wa taala. Lakini pia ni katika tiba maanawi, huku kuwa atakuwa mu'min amweka Allahu mbele katika maisha yake. Mambo mengi, dhiki nyingi twajiletea wenyewe pindi wewe utakapokuchukua masdar. Kwa nini ulimwengu leo umefika idadi ya magonjwa haya yamekuwa mengi, kufikia mpaka wanasema idadi ya watu wanaojiua leo ulimwenguni ni wengi zaidi. Tena katika kuandaa khutba hii nimekuta kuna dola ya kimagharibi ndiyo yenye uwezo mkubwa katika dola hizo kwa watu wake, ina mali mengi, lakini dola hii ndio watu wanajiua sana. Sasa wana mali mengi, mbona wajiua? Kwa sababu wao wamekosa kujijua kwamba wasalullaha min fadli, kwamba fadhila hii neema inatoka kwa nani? Hadha min fadli Rabbi, hii ni neema ya Allah, si ya mwanadamu. Sasa kule kuitegemea neema wakamsahau mwenye kuneemesha, ndio wameingia katika mazingira haya. Nimewahi kuwatolea kisa cha bwana mmoja katika miaka ya 70 akiitwa Kennedy. Huyu bwana alikuwa baada ya kufa, katika kusoma biography yake iliyoandikwa ilielezea kwamba huyu bwana alikuwa kuanzia mdogo ni mtu kichwa sana, abqari intelligence, yani kuanzia nursery school mpaka PhD yake amechukua kwa nafasi position 1. Huyu bwana alikuwa na nia ya fanye kazi injinia fulani na akaipata ile kazi anayoitaka. Alikusudia kwenda pale Canada kuoa kwenye familia maarufu, na mawazo yake, ndoto yake ikatimia, hakuregeshwa, akaoa.
Huyu bwana katika alipofika ufanisi huu wa kila anachokifanya kimekuwa, siku moja alikutwa ofisini amejipiga risasi, alafu ameandika barua, kwa kuwa maisha yangu yameenda vizuri kuanzia udogo wangu mpaka sasa, haijakuwa polluted chochote katika life yangu, basi napenda kufa nikiwa evergreen. Jamaa, kujiua ni ever ready, ni evergreen. Asema kwa kuwa ufanisi wake umedumu, ataka afe akiwa mfanisi. Lakini huku kujiua ni ufanisi au ni uharibifu? Leo waliolala kitandani hana nia na ametabiriwa kwamba hamki tena, yuwatafuta namna ya kuishi, bado watumia. Wewe mtu uko kwenye maisha mazuri, wasema naona heri nijiue. Kujiua ni kufeli au ni kufaulu? Kwa nini? Kwa sababu hajui kwamba hii neema ina mwenyewe aliyeniletea. Hadha min fadli Rabbi, inatoka kwa Allah Mola wangu. Yeye anajiona ni kwa mipango yake na juhudi yake, amlaki sijui amnini amilioni, amefikia hapo, lakini hakuna chalaki wala ni mipango ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kinachotakikana katika maisha ya mwanadamu, moja katika tiba ya maradhi haya ni kule kuamini kwamba wewe una Allah, na Allahu ni fa'alun lima yurid, yeye anayefanya lile analolitaka, kwa sababu yeye ndiye anayepeleka huu ulimwengu. Mbinguni ni yeye na ardhini ni yeye. Wa huwa alladhi fi samai ilah, yeye ndiye Allah ambaye huko mbinguni viumbe vyote vinamwabudu yeye. Kila kiumbe, jua, mwezi, zote zatii amri yake huko juu. Wa fil ardi ilah, vile vile na hapa ardhini hakuna mwingine anayestahiki watu kutii, utake usitake, tawan am karha. Kuna taa nyingine ya mwanadamu hataki. Kama uliruhusiwa wewe kujichagulia, nani angekwenda haja? Nani angeingia chooni kule? Lakini angalia utakavyokuwa, kula kizuri utakachokula, mwisho waishia wapi? Tawan am karha, upende ukatae, lazima umtii Allah tabaraka wa taala. Kwa ridhaa yako itakuwa ni ibada, kwa umbile itakuwa si ibada, kwako ni ukafiri kulazimika. Lakini mwanadamu ni lazima aamini kwamba hakuna budi ila kutiiwa Allah. Fahuwa almabudu fi samai wa fil ardh, yeye peke yake ndiye anayetiiwa mbinguni na ardhini. Imani hii ukiwa nayo inakulazimisha kuamini kwamba chochote kinachotoka kwa Allah kwako ndiyo kheri. Anasema Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa kullu ma ya'ti min Allahi jamilun wa in lam nara fil musibati jamala, kila kinachotoka kwa Allah ni kizuri kwako, hata japo kuwa sisi katika misiba na matatizo hatuoni uzuri. Mmoja katika salaf saleh ameeleza kisa, asema kulikuwa na wafanyibiashara wameenda kuchukua bidhaa nchi nyingine, Sham, wanaleta Jaziratul Arab. Kwa zamani ikitumika mashua zile, safari zile za kusafiri na mashua, tena hakuna mashini, ni kitambaa. Wamebeba mzigo, bahari ikachefuka na ile boti imejaza mzigo. Wakaambiana lazima tupunguze baadhi ya mali hapa, ndiyo hii boti iwe na nafasi mashua ya kutembea. Fahadhi safina la taghraq, hii mashua itaghariki, itatota. Sasa wakachagua pale, kuna mfanyibiashara mmoja ni mgeni, ni mara ya kwanza kusafiri na mali yake. Wakasema tutamwaga mali ya huyu bwana. Yule akasema, jamaa, mbona tilka idhan qismatun liza, mvipi jamaa, tuko wengi, kila mmoja na mzigo wake, kwa nini utupwe wangu peke yake? Tugawanye kila mmoja. Hapana, usituletee wewe, umekuja hapa mara ya kwanza tena utakujifanya mjuaji, tutamwaga. Sema haiwezekani. Wakamtupa na yeye pia. Yule bwana akasema na Mola wake, majini ya Rabbi, wanidhulumu hawa na wewe nami ni kiumbe chako. Subhanallah, yule bwana maji yalimpeleka mpaka kwenye ufukwe wa bahari, ufuoni akapanda. Alipopanda hakuna mji pale, baridi, usiku wa manane ametupa.
Amefika pale hakuna pa kujifita, akatambaa tambaa, kuna mti mmoja, ikabidi abaki pale, na ikawa ni maisha yake ni kula majani ya miti, ule mti ulioko pale. Akatengeneza kibanda chake kwa majani ya miti nana, ikawa ndiyo sitara yake na chakula ni majani, hakuna mtu anaishi pale. Siku moja yule bwana imefika alfajiri, alia na Mola wake, nitakufa mimi ya Rabbi, niokoe, nitolee nusra. Amewasha moto kwa ajili ya baridi, hana cha kujistiri nacho. Ule moto ukarukia kwenye kibanda kikaungua, mpaka ule mti ukashika moto kule juu wote ukaungua. Akasema, ya Rabbi, hata hiki kibanda pia huniachii Mola wangu. Lakini hakukupambazuka vizuri, akakuta kuna boti limekuja karibu, limeshukisha dinge ile, likaja kumwokoa. Akawauliza, mulijuaje mimi niko hapa? Wakamwambia, tulikuwa twapita katika usiku huo wa manane, tukaona moto mkubwa, moshi, na sisi twajua maeneo haya hakuna watu, tukajua kuna kiumbe amewasha moto ataka kuokolewa. Alimwambia, ya Rabbi, kibanda changu pia wakiunguza. Kumbe kuungua kwa kibanda ndio sababu ya kufanya nini? Kuja kuokoka yeye. Jamani, haya ndiyo maisha ya muumini awe nayo, kwamba mimi nina Allah al-Alimul Hakim, wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilah wa huwa al-alimul hakim. Allah anakujua wewe na aliyokuletea yeye ni hakimu, ajua kwa nini amekupa haya. Kwa hivyo wacha kubabaika, wacha kuingia kwenye msongo wa mawazo kwa sababu eti yamekufika yaliyokufika. Hayangekufika ila baada ya Allah kutaka mwenyewe. Chochote kinachokuja sema masha Allahu. Amependa nani? Allah tabarak wa taala, wa qaddara, na amekadiria Allah, wala usifungue mlango wa shetani. Mara nyingi tunaingia kwenye matatizo haya kwa kuingia kwenye mlango walau, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa inna law taftahu abwaba shaitan. Lau neno lau ningefanya hivi ingekuwa hivi ingekuwa hivi, hakuna chakuwa. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wewe una uwezo gani? Allah akitaka kubadilisha mambo huyabadilisha hali ya kuwa hayaonekani mabadiliko. Ibrahimu alayhi salam alimlaza mwanawe chini, tena kamweka kwenye jiwe ili iwe ni rahisi kumchinja, lakini kisu kilifanya nini? Kilikataa kuchinja. Kisu kilikataa kazi yake. Kwa nini? Allah hataki achinjwe. Na alipomweka kondoo, kisu kilifanya nini? Kilichinja. Hii Qur'ani imekuja kutulekeza sisi, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Hii Qur'ani imekuja kukulekeza wewe kwenye mazuri yako, katika mambo ambayo yatakupa nguvu ya maisha yako. Hakuna lingine ila Qur'ani. Muangalie Nabii Allah Ibrahimu mwenyewe alitupwa ndani ya moto. Moto ulivyo mkubwa hawakuweza kumshikilia Ibrahimu, wakamtupa. Ilibidi watengeneze ala fulani wamrushe, kwa sababu wakifika karibu na moto ule utawaunguza kwa joto lake lilivyokali. Lakini moto ule, Ibrahimu alipokuwa mgeni wa moto ule, uliambiwa ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Moto kuwa baridi, tena si baridi ya kuumiza, baridi yenye salama kwa Ibrahim. Na Ibrahim aliingia pale na akatoka mzima, kwa sababu alijua hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Wapenzi waumini, hii ni katika tiba moja au kinga ya maisha ya mwanadamu asiingie katika tabu hizi, kwa kujua kwamba yeye ana Allah, ana Mungu. Madamu uko na Allah, basi wewe hakuna tatizo. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu lamma kana fil ghari ma sahibihi nabii sallallahu alayhi wasallam, alipokuwa pangoni na rafiki yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, qal Abu Bakr alisema maneno haya, Lau nadhara ahaduhum ila qadamaihi la raana Rasulullah, lau mmoja wao, wale makafiri waliingia kwenye lile jabali wakapanda mpaka juu, Abu Bakar anawaona akasema, lau mmoja wao ataangusha macho kuangalia vidole vyake chini atatuona ya Rasulullah. Jibu la Mtume, la tahzan inna Allaha maana, usihuzunike, sisi tuko na Allah. Kwa hivyo waumini watakikana gonjwa hili kwao liwe ni nadira sana, lakini limetufika sana kwa sababu leo sisi ndio wa kwanza tumekuwa hatuna thika na Mola wetu. La pili, ndio waraibu wakubwa katika uraibu unaotumika wa kuharibu akili zetu, wanaongoza ni Waislamu. Daktari mmoja karibuni hapa Mombasa amezungumzia idadi kubwa inaoongoza kwa tabia ya uraibu unaotumika kuanzia sigara, miraa, si wengine ni sisi Waislamu. Na wallahi anayetaka kuharibu maisha yake achezee akili yake, kwa sababu Allahu tabarak wa taala kakuonyesha umri wako unasaidiwa na akili. Alipozungumzia masala ya umri, mwisho akuhitimishia akili, waman nuammirhu nunakishu fil khalqi afala taqilun. Allah akizungumza umri, maisha yako, akuhadharisha kwamba haya maisha yako yote kujijua kwamba mimi nimemiliki hii, mimi nina starehe hii, mimi nina nyumba hii, yote yamebebwa na nini? Akili. Kwa hivyo ukiitumia akili yako vizuri utaenjoy maisha yako. Ukipoteza akili, ukiharibu, ukiichezea, ndio akasema waman nuammirhu nunakisu, kila mtu tukimpa umri zaidi tunampunguzia umbile lake. Afala taqilun, basi hamuzichungi akili zenu vizuri, hamuzitumii vizuri. Aya hii jamani tumeifanya ya maiti. Suratu Yasin leo imebadilishwa, imekuwa ni sura ya maiti. Ndiyo sura kubwa ya kusomewa maiti, mpaka ikapewa hadhi ya ulimwengu. Akifa mtu ana watu watukufu watukufu, wana hela, wana nini, Shekhe atasema tusomeni Yasin kwa sauti moja, manake ajua kila sura ikiwa ndefu na do itakuwa refu eh? Lakini akifa mtu hahohe kul wallahu dashar. Tumeelewana jamani? Hii Qur'ani haikuwaletewa maiti, tumeletewa sisi. Liyundhira man kana hayyan, liyundhira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu ala alkafirin. Qur'ani imekuja ni kukulekeza wewe, kukutahadharisha na shari za ulimwengu na akhira. Liman kana hayyan wa yahiqqa alqawlu ala alkafirin, na kwa makafiri ambao hawatafaidika na Qur'an kuthibitisha kwamba wanakwenda motoni. Leo Qur'ani hii tumeipeleka huko, na wangejua wale mashekhe, Suratul Ikhlas ni kubwa kuliko Yasin, kwa sababu Mtume asema Suratul Ikhlas ni thuluthul Qur'an. Qul huwallahu ahad ni thadi moja ya Qur'ani. Ukisoma tatu umesoma kama uliosoma Qur'ani nzima. Lakini kwa vipimo vya mwanadamu wakati wote si sahihi. Ameifanya tajiri asomewe Yasini, mtu maarufu, ule mnyonge apigiwe 11 Suratul Ikhlas. Kumbe mmempa cheo zaidi kuliko hata yule. Tumeelewana? Kwa hivyo ni moja katika sababu iliyofanya sisi jamii yetu kuingia katika maradhi haya ya dhiki. Na ndio utakuta mara nyingine labda wazungumza na Muislamu wako mwenzako vizuri, lile jibu atakalokupa utashangaa, wapi na wapi, mbona huyu jamaa namfanya nini? Kumbe hujamfanya kitu. Stress nyingi, depression full, huzuni isiyomalizika kwa sababu ya matatizo yake aliyojiletea mwenyewe. Wapenzi waumini, haya ni muhimu katika maisha yetu tujue kwamba sisi tuna Allah tabarak wa taala na huyafanya yasiyotabirika. Jamani, watu wa Musa waliposikia kiu walimwambia Musa, tunaomba maji. Musa, wa auhaina ila Musa idh istasqathu qaumuhu Anidrib bi'asaka alhajara fambajasat. Fambajasat. Hebu iangalie hii aya. Walipomwambia watu wa Musa, tunaomba maji, twasikia kiu. Musa, ya Allah, hao wataka maji nitatoa wapi hapa jangwani? Allah alimwambia piga fimbo kwenye jiwe. Maji na jiwe na fimbo yako wapi na wapi? Kiakili ipo? Hakuna. Eti jiwe ukilipiga kwa fimbo itatoa maji, lakini ni mpango wa Allah. Fambajasat, Allah tabaraka wa taala minhu 12 aina qad alima kullu unasin mashrabahu. Hapo hapo maji tena yakatoka kwa idadi ya makabila, ili wasivurugane. Kila kabila wana maji yao kutoka kwenye jabali kulipiga fimbo. Ni kuonyesha sisi tuna Allah, tukitatizika turudi kwa nani? Kwa Allah. Mimi husema kila siku, mtoto akisikia dhiki humlilia nani? Mlezi wake. Sisi jamani, mlezi wetu ni Rabbul Alamin. Kila swala unasema mara 17 alhamdulillahi Rabbil Alamin, mara 17 kwa siku, swala za faradhi tu. Unakubali kwamba mlezi wako ni Allah tabarak wa taala. Kwa nini wewe uwe utababaika na uwe hutakosa la kufanya mpaka ukate tamaa uingie kwenye matatizo? Ni wajibu kwa kila mmoja wetu mwenye kufikiwa na dhiki yoyote ile katika ulimwengu ajiulize maswali matatu, tiba tosha. Swali la kwanza ni la kujiuliza katika maisha yako haya, hal yaqau shay'un fil kauni fawqa muradatillah au iradatihi? Kuna kitu chochote hapo ulimwenguni kitafanyika bila ya mpango wa Allah? Kinawezekana? Kuna kitu kitafanyika bila Mungu mwenyewe kukipanga? Inawezekana? Hakuna. Sasa unapopata jibu kwamba ni Allah amepanga, kwa nini dhiki? Na Allah ni mlezi wako. Jamani, mzazi anapoumwa mwanawe huenda naye hospitali, na anapoandikiwa matibabu ikawa ni kudungwa sindano, mtoto wa miezi 6 wa mwaka mmoja, baba yule au mama ndiye akashika kijipaja chake, anaamini ile sindano inaumiza, lakini tamaa yake ni kwamba sindano inaponya, anakubali achomwe mwanawe sindano. Hivi ndio mitihani inapotujia, ni kwa ajili ya Allah, anatupenda, ataka tusafishike. Inna Allaha yuhibbu inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, akiwapenda watu anawafanyia nini? Anawaingiza kwenye mitihani. Al-Hasan al-Basri siku moja yuwafundisha msikitini darsa kubwa kama hivi, na Hasan al-Basri ni katika wanafunzi wa Ibn Mas'ud na Ali bin Abi Talib, tabi'i ambaye mkubwa zaidi. Kwa hivyo ana wanafunzi wengi wanamsikiliza. Akaja bwana sikioni na yeye anafundisha darsa, akamnongonezea, na alafu Hasan al-Basri akaendelea na darsa yake bila watu kushutikizia. Alipomaliza darsa akawaambia, nawaomba waumini, habari iliyonifikia mwanangu amepata riziki ya mauti, msiondoke, hivi karibuni tutamswalia tumzike. Jamani, wewe ungeendelea na darsa eh? Sasa hii ndiyo hali walokuwa na wenzetu, kwa sababu washajitengeneza, washajieka vizuri kwamba linalokuja ni rehma yake Allah, linalokuja ni neema kutoka kwa Allah. Ameridhika, kila kinachokuja kinabebeka. Sisi kwa kuwa hatujafanya hivyo, ndiyo matatizo haya yanatuletea shida nyingi hizi za ulimwengu. Swali la pili ni kujiuliza, je, yawezekana katika ulimwengu kuipunguza riziki yako punje moja? Anaweza mwanadamu yoyote akakupunguzia riziki ulioandikiwa ukiwa tumboni kwa mama, malaika walotumwa kuandika utakula mchele gunia 100, kuna mtu ataweza punguza hata tembe moja? Hawezi. Sasa kama hakuna hilo, kwa nini wewe wapata tabu na maisha? Una dhiki mpaka kugombana na wengine, huna raha na wengine, nini tabu yako? Na hali wewe wajua mpango wako uko kwa Allah tabarak wa taala. Aliulizwa Hasanul Basri, dhiki hizi mbona wewe huna za dunia? Nini linalokusudi kufanya uwe huna dhiki ya dunia kabisa?
Majibu yake yakawa ni matatu. Alimtu bi anna rizqi lan ya'khudhahu ghairi fatma'anna qalbi, nimejua kwamba riziki yangu haibebwi na mwingine, hakuna ataweza kula yangu. Kwa hivyo moyo wangu umetulia, si babaiki, kwa sababu kilicho changu nitakifikia. Lakini waalimtu bi anna amali la yaqumu bihi ghairi fashtaghaltu bihi. La pili, sababu ya kumakinika na dunia hii ni sina haja nayo, ni kwamba nimejua kwamba zile amali zangu ninaostahiki kufanya sitofanyiwa na mwingine. Ingekuwa raha kukwambia mwanao, baba tulia nyumbani, nitakupigia asri mimi, usijali. Yawezekana? Haiwezekani. Kwa hivyo madamu najua yanaonihusu mimi nifanye mimi, sishughulikie mengine. Dhiki inayotupata kila mtu amwangalia mwingine afanya nini. Wewe yako unayajua, fanya yako. Lakini la tatu, waalimtu bi anna Allaha muttaliun alayya, najua kwamba wakati wote Allah ananiona, ananitazama, ananiangalia. Kwa ajili hiyo sitaki kumwonyesha Allah kwamba namwasi. Mara nyingi tunapoasi huwa tumemweka Allah kishogoni, lakini lau utamweka Allah mbeleni huwezi kufanya baya, kwa sababu wewe mbele ya babako huwezi kukosa adabu, au sio? Waweza kuwa na fujo, alafu katika baraza wapiga kelele, mara baba ametokea, wewe kelele, mmoja akuguse tu akwambia buda, kuna story tena hapo? Hakuna. Madamu baba ametokezea, utakata ufidhuli wako. Sasa ikiwa mzazi mwenye mato mawili akikuona hakusemeki, je, Allah as-Sami'ul Basir, vipi utakosa adabu mbele ya Allah tabaraka wa taala? Lakini la mwisho, anna Allah ni kwamba waalimtu anna almauta yantadhiruni faadadtu zada liliqai rabbi, nilijua kwamba mauti yanani wakati wote yananingojea, kuna taimu yake tu, ikifika amenichukua. Kwa ajili nikajishughulisha sana na maandalizi mazuri ya kukutana na Mola wangu, nikaacha upuzi wa dunia. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.